Tunaona baada ya huyu.
Utovu wa usalama umeshuhudiwa katika kijiji cha Kinyach karibu na mpaka wa Baringo na Marakwet ambapo mwalimu mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaoaminika kuwa wezi wa mifugo. Shambulizi hili lilisababisha shule zaidi ya nne kufungwa huku ikiwalazimu wanafunzi na wakaaji wa eneo hilo kutorokea usalama wao.
Hii hapa tunapoongea hakuna shule. Shule yetu hapa kuna nursery inaitwa Kibot. Kibot Primary School is no longer because of security. Sasa hiyo shule tumehamisha hapa. Saa hii hakuna mtu. Kinyach Primary School hakuna mtu. Kinyach Secondary hakuna mtu.
Hii ikiwa sio mara ya kwanza wanafunzi kukosa masomo, kwani mapema mwakani walilazimika kutoroka makwao na hata wengine wakilazimika kupewa ulinzi ili kufanya mtihani wa kitaifa. Zaidi ya ng'ombe 200 waliweza kuibiwa katika shambulizi hilo, huku wakaaji wakitaka serikali kuingilia kati katika kuleta usalama eneo hilo.
Nitamzungumza na mwenzangu Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, Mheshimiwa Fred Matiang'i atuongezee wale vijana wasaidiane na askari wetu polisi, na mi naamini tunahitaji karibu vijana 500 ya Baringo North na Baringo South ili wote waweze, watoto waende shule, watu waende kanisani, watu wafanye biashara, wafanye ukulima, uwe na ng'ombe, ulale usiku na watoto wako bila wasiwasi.
Watupatie NPR ya kutosha. Simple. It's as simple as that. And I can assure you for the 2 years tulikuwa na NPR, there was peace, peace in our society.
Sasa wakazi wa eneo hilo wameiomba serikali kuongeza maafisa wa usalama ili wasaidiane na wale wa eneo hilo ili kuleta usalama wa kudumu katika eneo ambalo linakumbwa na ukosefu wa usalama mara kwa mara.
Tunaona baada ya huyu mama mwenye.
Faith Ndeto, Undugu TV.